Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sports ambayo inakujia kila siku za wiki. Tunakushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. By the way, kama nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata moja kwa moja kutoka hapa Talent Online TV. Lakini pia Instagram kule tufollow kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa ajili ya kupata updating habari za mastaa zinazo trends kupitia social networks mbalimbali. Basi tunahakikisha tunakuwekea kule bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu kukumbania zime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi nikufahamishe kile ambacho tunacho kupitia meza ama dawati letu la michezo la Talent Sport, na moja kwa moja tukiwa hapa Jangwani ama tukisalia pia Jangwani, naona wiki hii ni ya Jangwani sana, Morrison anasumbua. Sawa, tukiwa tumesalia Jangwani tunaambiwa Morrison anasepa Yanga kweli. Hebu tuitazame habari hii kwa undani zaidi. Ni kwamba ofa zaidi ya nne zilizomiminika kwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Bernardo Morrison, hasa zile kutoka Uarabuni, zinaonekana kumchanganya mgana huyo. Taarifa zinaeleza moja ya klabu kubwa nchini Kuwait iko tayari kumwaga dola ambazo ni 550,000, zaidi ya dola 800 na kupata saini ya mgana huyo kwamba wanahitaji kumwaga dola 350,000. Lakini klabu hiyo ya nchini Kuwait ipo tayari kumpa Morrison mshahara wa dola 7,500, zaidi ya shilingi milioni 17 kwa mwezi. Lakini pia imeelezwa kuwa Yanga tayari ilimwongeza mkataba, lakini Morrison anaonekana anataka kwenda kucheza nchini Kuwait ingawa ana ofa nyingine zaidi ya nne. Rafiki wa karibu wa Morrison amesema klabu tatu kutoka katika nchi tofauti za Uarabuni zimeonyesha nia ya kumsajili Morrison. Ama yeye mwenyewe nukuu anasema walianza Qatar, si unajua alicheza kule kipindi kile baada ya kuifunga Simba tu ndio walikuwa wa kwanza kabisa, akawaambia wasubiri. Baada ya muda wakaja hawa Kuwait. Majina ya hizi timu siwezi kuyakumbuka vizuri, ni ya Kiarabu magumu kidogo. Pamoja na hao kuwa Kuwait, bado kuna timu ya Abu Dhabi nayo imeonyesha nia ya kumhitaji Morrison. Hapa sasa linakuwa ni suala la ofa tu kupishana ukubwa. Mfano, katika timu hizo moja inatoa fedha ya usajili si kubwa sana, lakini mshahara wao ni mkubwa zaidi ya wale waliotoa fedha ya usajili kubwa. Kilifafanua chanzo hicho na kuongezea pia, lakini pia kiliongeza na kusema kwamba ninavyomuona Morrison bado hakuwa ameamua afanye nini. Ukiangalia hapa alikuwa na ofa Yanga ambao aliwapa nafasi ya kwanza, lakini pia Simba ambao walikuwa na ofa nzuri sana, lakini naona akapata hofu kuwa akisajili huko ama akisajiliwa huko hatamruhusu kuondoka kwenda Uarabuni. Wakati kwa Yanga inaonekana alipoongeza mkataba walikubali kipengele kuwa anaweza kuondoka wakati wowote, lakini si kujiunga na timu ya Tanzania. Pamoja na kutakiwa na klabu kutoka katika nchi tatu za Uarabuni, Morrison pia alikuwa amefanya mazungumzo na timu mbili za Afrika Kusini, moja ikiwa ni klabu yake ya zamani ya Orlando Pirates. Tangu ametua nchini, Morrison amekuwa gumzo kubwa kutokana na Yanga kumsainisha mkataba mfupi wa miezi 6 ambao ulikuwa unampa ruhusa ya kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Lakini mkali huyo kutoka Ghana ambaye aliwahi pia kuchezea AS Vita ya DR Congo, umaarufu wake ulizidi kupanda baada ya kuitungua Simba bao pekee iliipa Yanga ushindi wa goli 1-0 katika mchezo mechi ya pili ya ligi kuu bara msimu huu iliyochezwa Machi 8. Morrison huyo anaonekana amezidi kuwa gumzo katika viwanja vya huko nje, lakini hali kadhalika hapa nyumbani Simba Lakini pia tunasikia watu wengine wanamhitaji Tomacho. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, takusaidia kupata taarifa zetu masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha tunakusogezea habari zozote zile za kimichezo. Sina la ziada, ni kukumbusha pia Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.